Sasa hivi tunapata tabu ni kwa sababu ya dhambi. Mungu alikuwa na mpango wa mwanadamu kuishi, lakini tukaanza kula kwa jasho. Wanawake wakaanza kuzaa kwa uchungu, lakini tukaanza kuteswa na magonjwa. Haleluya!
Amen.
Magonjwa mabaya yakaingia kwa mwanadamu kwa sababu ya dhambi, lakini mwanadamu akafupishiwa hata siku zake za kuishi. Siku za maisha ya mwanadamu zikawa fupi kwa sababu ya dhambi. Haleluya!
Amina.
Dhambi ni mbaya sana, zikafupisha siku za maisha ya mwanadamu. Lakini hii dhambi inasumbua, inasumbua hadi leo. Ndoa hazitulii kwa sababu dhambi iko pale katikati. Mahali ambako Mungu yupo kuna amani, mahali ambako hakuna Mungu kuna uharibifu.
Amen. Amina.
Ukisikia kuna vibaka ni sababu ya dhambi.
Yes.
Ukisikia watu wanachukua wake za watu ni kwa sababu ya dhambi.
Kabisa.
Ukisikia unapigwa zongo na linakubali, jibu ni moja tu, dhambi. Haleluya!
Amina.
Usitafute mchawi nani. Ukiona unalogoka, unalogwa na wewe unalogeka, ujue hapo kuna jambo moja tu, dhambi. Haleluya!
Amen.
Dhambi, haleluya!
Amen.
Dhambi ndio mchawi. Haleluya!
Amen.
Usitafute mchawi wa maisha yako, mchawi ni dhambi.
Amen.
Sasa Mungu akatazama, akaona wanadamu wanahangaika, wanadamu wanateseka, akatafakari, akakumbuka kwa jinsi alivyomuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake, akasikitika moyo, akaumia, akaona mwanadamu ameacha njia yake, sasa hivi anapata taabu nyingi. Mungu akasema sikubali, naenda tena kumtafuta mwanadamu. Ndipo hapo tunasema Mungu akasema, akamtoa mwanawe wa pekee ili afe. Huyo mwanawe wa pekee aliyetolewa anaitwa Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Yesu Kristo akatolewa, Yesu Kristo akatolewa.
Amina. Amen. Yes.
Kazi gani alikuja kuifanya? Yesu alikuja kubeba dhambi zetu zote. Haleluya!
Amina.
Alikuja kubeba mafurushi ya dhambi, alikuja kubeba laana, alikuja kubeba magonjwa, alikuja kubeba huzuni, alikuja kubeba shida, alikuja kubeba mateso, alikuja kubeba masumbufu ili atufanye sisi kuwa huru.
Yes. Ndio. Amen. Amina. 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 Yes.
Yesu akaja ulimwenguni.
Amen.
Yesu akadharaulika sana, Yesu akateswa sana, Yesu mwisho wa siku akasulubiwa kwa mashtaka ya uongo. Yeye aliishi maisha matakatifu, yeye hakufanya dhambi yoyote, lakini aliteswa kwa ajili yetu, alipigwa kwa ajili yetu, alipigwa kwa ajili yako ili wewe upate uzima, na hatimaye akapelekwa msalabani.
Yes. Amen. Amina.
Yesu akadhihakiwa sana, Yesu akanyesha siki, lakini yale yote alikuwa anatutafuta wanadamu. Na alipokuwa anakaribia kufa, Yesu alisema sasa imekwisha. Haleluya!
Yes.
Sasa imekwisha. Haleluya!
Amen.
Sasa imekwisha.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Maana yake ni nini? Yale mateso yamefikia mwisho, kulogwa kumefikia mwisho, mahangaiko yamefikia mwisho, laana zimefikia mwisho, kwa sababu yeye Yesu aliziacha pale msalabani.
Yes. Amen. Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana tunasema pale Kalvari yote alikwisha. Manake Yesu alikufa msalabani akamaliza mambo yote. Haleluya!
Amen.
Msalabani mambo yote yaliisha.
Yes.
Na nikwambia sasa, akafa pale, akaingia kaburini. Aliingia kaburini si kwamba kwa namna ya kufa, lakini kule alikwenda kupambana na yule ambaye anawatesa wanadamu. Alikwenda kupambana na shetani, akamnyang'anya funguo, akamnyang'anya mamlaka, akachomoka naye. Alafu siku ya tatu Yesu alifufuka.
Amen.
Hiyo lazima ulijue, Yesu alifufuka siku ya tatu.
Amina. Amina. Amina.
Siku ya tatu Yesu alifufuka.
Yes.
Yesu mwite jina unalotaka, mwite nabii, lakini yeye ni nabii wa tofauti.
Amen.
Manabii wote wamekufa, Lakini yeye yu hai, yeye yu hai.
Amen. Naishi.
Hey!
Yeah.
Utaki kumwita Mungu, mwite mwalimu mwema, lakini sisi tunajua mwalimu mwema amefufuka.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina. Amen.
Mwite unavyotaka, mwite mwinjilisti, alihubiri Injili, yeye ndiye aliweka misingi ya kwanza, na sisi tunaamini mwinjilisti alifufuka.
Yes. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amina.
Wewe unamwita mitume kwamba tuna mitume wengi, basi sawa, Yesu ni mtume, lakini mtume huyu hajalala chini, yuko hai.
Amen.
Yesu yuko.